Hivi kwa mfano kama ndo ingekuwa imetokea mimi ndo nikawa mwimbaji sasa. Labda ndo ingekuwa mimi ninaimba msanii wa kuimba, basi nyimbo zangu zingekuwa aina hii hapa hii. Nizamu ya uoga kitambo nilikataa, nataka badili mboga niishi kisuperstar, nimeshachoka ngoja na aso kwenye mitaa, ile mlo mara moja santemu kulala njaa. Nataka niwe na mali, umasikini siupendi, niishi kama Ali Sunamuone Diamond, kupata siyo zali, misingoji nichelewe, nitatumia akili hili niishi kama wale. Alafu anakuja anakwambia unaweza ukawa shea mapadili kanisani, kifo sikiongelee, kwani akimchagui nani? We tajiri masikini, kufa utakufa sana, kwani nachopinga mimi jue fukara huu ni lana eh? Sisemi nitaacha swala, ila pesa ni muhimu. Sunakumbuka kafara la Nabii Ibrahimu, kuchinja na sadaka, Mungu amethibitisha, toa zaka, kuiji Maka, vyote vinahitaji pesa eh? Kuswali sio tatizo, tatizo tutakula nini? Imani imeenda likizo, waumini ndo masikini, viongozi wana uwezo hivi, ujiulizi kwa nini sadaka ndo kigezo ama naabudu majini? E bwana, Kingwa Mivuto, mwamba bingwa kutoka kusini, Daktari Umande hapa ninazungumza. Njia za mafanikio zipo, njia za kuweza kumiliki mali zipo. Umaskini ukizidi sana huwa unaonekana taila. Umaskini ukizidi sana huwa unaonekana mwenda wazimu. Usije ukadhani kwamba umaskini unakuogopa. Umaskini ukuogopi wewe mvivu na usiokuwa na maamuzi. Kikubwa ni kuweza kuwa na maamuzi. Inshallah lazima utafika malengo ambayo unaokusudia wewe mwenyewe. Unajikuta wewe unafanya biashara miaka nenda miaka rudi, lakini bado biashara yako ni mtu mwenye kuyumbayumba eh? Lakini isitoshe wewe ni baba unategemewa katika familia, wewe ni mama unategemewa katika familia. Yes, ndugu jamaa wanakutazama, lakini bado hatima yako ya maisha hujui wapi unaenda kuangukia. Miaka nenda miaka rudi, unaishia kupanga tu, unaishia kupanga. Maisha hayo si maisha. Ziko njia mbadala, ziko njia maalum unaweza ukapita nazo na ukaja ukabadilisha maisha yako kwa muda mfupi. Mimi huwa mara nyingi ninapendaga kusema kwamba nitawapa elimu na nitawapa elimu tuhakikishe tunatokomeza umasikini. Tanzania yetu bila umaskini inawezekana pasipokuwa na shida ya aina yote. Tanzania bila umaskini inawezekana. Kikubwa ni kujitoa, kuwa na moyo, kujipambania wewe mwenyewe. Inshallah malengo utayapata. Wewe unafanya biashara, uwezi ukatoboa kwenye biashara yako pasipokuwa na kafara la mbuzi au la kondoo la ng'ombe, ama kuwa na pete au kuwa na ndele au kuwa na dagu ama kuwa na mvuto fulani ambao utakusababishia uweze kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi. Blaza, ipo hivi, asilimia kubwa watu wengi huwa wametapeliwa sana sana, mpaka inafika wakati wamekata tamaa katika maisha yao. Hivi vitu visije vikawafanya watu mkaje kukata tamaa katika maisha. Njia za mafanikio zipo. Ukweli utabakiwa kuwa ukweli siku zote. Hakuna uongo usiokuwa na ukweli na hakuna ukweli usiokuwa na uongo. Kwa hiyo sasa, nini cha ukifanya? Unavyoenda kwa mtaalamu, nenda taratibu, nenda taratibu. Yes. Unavyohitaji mivuto mikubwa, unavyohitaji magafara makubwa kumiliki mali, magafara yapo, lakini angalia asije akakuingiza katika maagano ambayo yakakufanya baadaye ukaja ukajuta na nafsi yako, ukaja ukalia na nafsi yako. Ni lazima ujue hiki nachokifanya, je, kiko sahihi? Huku nakokwenda, je, kuko sahihi? Ya hivyo vitu vyote vya kuzingatiwa. Mtu asikuchukua hapa tuondoke baharini tukachinje mbuzi huko, anakwenda kuingiza katika maagano ambayo yasiokuwa na maana ya aina yoyote. Hivi vitu vinasikitisha sana, hivi vitu vinachosha sana, inakuja kupelekea vijana wengi wanakuwa na miemko, lakini ndoto zao zinaishia kati. Njoo nikupe siri ya mafanikio kupitia pete, ndele, ndagu, kafara mbuzi, kafara kondoo, kafara ng'ombe. Kingwa Mivuto, mwamba bingwa kutoka kusini, Daktari Umande hapa ninazungumza. Tukutane kwa WhatsApp.